Bana Pipino, mambo vipi?
Poa poa.
Pipino, tumezoea kukuona ndani ya uwanja, pengine labda watu wanajiuliza Pipino ni nani hasa, unaweza ukajielezaje kwa ufupi?
Mimi ndo kama Pipino jamani. Mimi mchezaji nimetokea katika timu za vijana za national team under 20, nimetokea Magnet Youth, nimejiunga na KMC. Baada ya KMC nikapata nikafanya vizuri, nikajiunga na Singida, ingia Singida. Ndio hivyo naona napata nafasi nacheza, na pia nimecheza timu ya taifa CHAN, kama watu walinifuatilia nilikuwepo pia. Kwa huko ndo nilipotokea tokea huko mpaka nimefika hapa.
Pengine nini kilikuvutia hasa mpaka ukaingia kwenye tasnia ya soka?
Mpira ni na passion nao kwa sababu nimezaliwa na kipaji cha mpira. Nimeanza kupenda toka mdogo, na pia sehemu nilozaliwa mazingira yake, mazingira ya mpira. Kwa hiyo toka mdogo nimezaliwa naona watu mazingira ya kucheza mpira, na mimi ndo nikafuatisha, na pia babangu alikuwa mchezaji, kwa hiyo naye kanilea katika misingi ile ile ya mpira, ndo mpaka nimekuwa naupenda mpira.
Umeanza academy za nje, baadaye ukarudi ndani. Pengine labda ulionaje maisha ya kucheza kwenye academy na kuja huku ligi kuu, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo pengine kule hazikuwepo, huku umekuja kuziface sasa kama umeingia kwenye senior team?
Hamna, mimi mbona nimeanza kucheza academy hapa hapa tu, nimecheza hapa hapa. Nimecheza hapa hapa, nimecheza ligi za TFF under 17, nimecheza ligi za under 20. Baadaye nikapata nafasi, Celta Vigo alikuja kwa ajili ya kliniki, ndo nikapata nafasi, nikaenda kule kwenye kliniki, nikaenda kwenye trial, nikacheza, nikawepo kwenye academy ya under 19. Of course kule wenzetu wametuzidi baadhi ya vitu, ukiangalia wenzetu wameendelea, wana mambo mengi, facilities zao, the way wanavyokuwa, yani viwanja, training zao, lakini sio tofauti sana kwa sababu na sisi kidogo sasa hivi tumeendelea na watu wanasoma, kwa sababu nikiangalia sasa hivi vitu ambavyo tunawafundisha na kule sio tofauti sana, tofauti na zamani. Kwa hiyo hatujazidiwa sana, ila wenzetu wame advance. Kwa hiyo pia kuna ugumu wake kule kuwepo kwa sababu ya level yao ya mpira, na huku pia kuna ugumu wake. Na pia mimi naamini pia hapo kuna ushindani mkubwa katika ligi yetu, kwa sababu ukiangalia ligi yetu pia ni ligi kubwa Afrika, kwa pia na ushindani. Kwa hata kule pia ukiwepo wakijua wanatokea ligi ya Tanzania, kwa sababu wenzetu wamekuwa watu wa kufuatilia sana CV zako na wanafuatilia umetokea Tanzania, Tanzania ipoje, ligi yao ipoje. Kwa hiyo pia wanaamini kwamba mtu anapotoka ligi ya Tanzania ni namba 5 Afrika, wanaamini kwamba una kitu. Unaona, kwa hiyo mimi naamini ushindani upo mkubwa sana kwenye ligi yetu kama unavyoona, na changamoto naipata kama hivyo.
Bana, nje ya mpira Pipino ni nani? Pengine labda na kitu kingine anachokifanya nje ya mpira tusingemuona kwenye mpira, labda tungemuona kwenye hicho kitu. Unaweza ukatuambia wewe ni nani hasa nje ya mpira?
Yani kama ningekuwa sio mchezaji ningekuwa nafanya nini? Du. Bana, mimi ningekuwa sio mchezaji ningekuwa mtu mmoja na akili sana. Maana yani shuleni nilikuwa nipo vizuri. Lakini si unajua tena mpira tena nikaona mshikama hili moja umponyoka, lakini nje ya mpira nahisi ningekuwa sasa hivi nipo chuo.
Ulikuwa unapenda kusomea kitu gani hasa?
Ni mimi finance.
Hesabu zinapanda?
Sababu zinapanda. Hilo jina lenyewe ulitaja unafikiri mchezo. Finance kaka. Ningekuwa mtu wa mahesabu. Sema ndio hivyo tu mpira, si unajua. Labda inshallah mbeleni huko sema kwamba taendelea kidogo kidogo, si unajua. Taendelea.
Kuna matukio ambayo huwa yanaumiza sana na kuna matukio huwa yanatoa faraja kwenye maisha ya soka. Tukio gani ambalo wewe mpaka leo hii hutokuja kulisahau kwenye maisha yako ya mpira na pengine ilitaka kukatisha tamaa kuelekea kwenye ndoto zako za soka?
Of course mi matukio yapo mengi katika maisha, unajua sometimes kuna mengine yanatokea nje ya mpira, si unajua mazingira tuliotoka familia zetu hizi eh. Lakini moment ambayo katika mpira siwezi kuisahau ambayo iliniumiza, ile moment ambayo tulikuwa kwenye mashindano ya CHAN, ilikuwa mechi na Mauritania, nilikuwa nimepata nafasi kipindi cha pili niingie, nionyeshe. Ilikuwa nafasi kubwa katika maisha yangu, lakini Mungu naye ana mambo yake. Niliingia nilicheza dakika 10 tu nikapata injury ya jicho nikashindwa kuendelea. Mtu alinipiga jicho likavimba, nikawa siwezi kuona. Leo iliniuma sana, nitamani niendelee kucheza kwa sababu nilipata nafasi mechi kubwa na kila mtu anakuangalia, lakini Mungu naye ana Ana mipango yake. Kwa hiyo iliniuma na nililia sana, nilijilaumu. Niliumia, lakini nilihisi kama vile nimejiumiza, lakini niliumia kweli kwa sababu nilikuwa siwezi kucheza, nilikuwa sioni, nikaambiwa pumzika. Kwa hiyo iliniuma na ile tukio liliniumiza sana.
Ni kivipi unaweza kucoordinate na mashabiki wako wanaokufuatilia? Kuna nafasi ambayo unatoa kukutana na mashabiki au utaratibu wako umeweka vipi?
Of course mimi naamini mashabiki wangu ni watu ambao mara nyingi huwaga na nipo nao pamoja, kwa sababu mimi pia sio mtu wa kujitenga hivyo. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Ukiangalia hata mashabiki wangu ni watu ambao of course tunawasiliana, kwa sababu unajua si mambo ya mpira muda mwingi unakuwa ukiangalia kama ligi sasa hivi ipo tight, hamna nafasi ya mapumziko makubwa nini, kwa hiyo unakuwa sio rahisi. Kwa hiyo of course mashabiki wangu ni watu ambao nawasiliana nao, tunaonana mitandaoni, nikipata nafasi nakaa nao, wengi nakutana nao, yani nakuwa nao. Ni mtu wa kawaida, napenda sana kujichanganya na watu. Kwa hiyo mashabiki wangu asilimia nyingi tunawasiliana, tunaongea, yani ukituona kama marafiki, na wenyewe wanajua kabisa. Ni watu ambao kila siku niko nao.
Bana, sasa wewe unasema ulikuwa elimu ilikuwa inapanda lakini ukaamua kujichanganya kwenye mpira. Tunajua pressure kutoka kwa wazazi ilikuwaje, labda pengine kwa sababu wewe ulionekana mpira ulikuwa unaupenda zaidi ya elimu. Sasa wazazi walichukuliaje hilo swala na kukupa baraka kwamba wewe sasa nenda kapambane kwenye ndoto zako?
Of course mimi baba yangu alikuwa so ni mtu ambaye alikuwa yeye anaamini kwamba kitu nachokiweza mimi ndo nikifanye. Sababu toka nimeanza kusoma yeye mambo ya mpira, yeye ndo kaanza kuniingiza kwenye mambo ya mpira, kwa sababu mambo ya kupelekana kipindi hicho nipo mdogo mdogo, ananichukua maviatu ananinunulia, ananipeleka JK kipindi kile Jakando imeanzishwa. Kwa hiyo tayari alishanijengea mazingira, elimu na mpira, elimu na mpira, kwamba aliamini ikiwa na elimu na nacheza mpira, na kwa sababu nilikuwa na kipaji akaona. Kwa hiyo hata ile swala la kuhamia kwenye mpira direct alikuwa alileta shida, kwa sababu pia hata shule walimwambia kwamba mwanao ipo vizuri kwenye upande wa michezo, kwa sababu hata shule nimekuwa mtu ambaye nawakilisha vizuri sana shule zangu, na ukiangalia nimecheza level za shule, level za michezo ya juu ya shule, UMISETA, mkoa, Dar es Salaam nimewakilisha. Kwa hiyo tokea shule hata walimu walikuwa wana appreciate kwamba huyu sawa, lakini mpira. Kwa hiyo hata shule yenyewe ilikuwa na appreciate kwenye michezo. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo, nimeamua nichague mchezo. Kwa hiyo bado maisha yanaendelea, elimu haina mwisho, ila mpira una mwisho.
Ni ndoto gani kubwa ambayo unahitaji kuifikia kwenye maisha yako ya soka mpaka hivi sasa na bado hujaifikia?
Mimi nafikiri ndoto kubwa katika maisha yangu, of course, kwanza lazima uwe na malengo ambayo ufike wapi ili uje kutimiza ndoto zangu. Malengo yangu mimi ni kucheza professional level, yani mpira wa juu, kucheza nje, kucheza mpira wa ushindani ambao kila kitu kipo vizuri, malipo. Lakini pia ndoto kubwa maisha yangu ambayo inanifanya nicheze mpira, mimi nafikiri familia yangu. Kuitoa familia yangu hapa ilipo, kuiweka kwenye standard fulani ya maisha. Hiyo ndio ndoto yangu mimi kubwa. Ndio maana nacheza mpira ili maisha yaende vizuri. Then ndio vingine hivyo, bado tuna ndoto. So maana mimi mtu nataka nije kusomea finance, kwa lazima uwe na hela. Uwe na hela, sio na mahesabu afu una hela unakuwa huna maana. Lazima una mahesabu afu uwe na hela. Kwa hiyo bado kuna ndoto zingine nitazikamilisha mbeleni, lakini kwanza lazima kwanza nipate hichi ambacho cha muhimu. Maisha kwanza vizuri ili niweze kutimiza ndoto zingine.
Bana, kuna kambini, tunavyojua kambini kuna watu bwana wasumbufu, kuna watu ni vituko kambini. Nani msumbufu kambini hapo?
Msumbufu wa vipi yani?
Yaani msumbufu, mkorofi korofi, mchokozi, yani nini hataki mtulie.
Mtu ambaye atulii tulii, Yusufu yupo. Yusufu yuko wapi? Yule kule Yusufu yule ndo atulii tulii, unaona. Lakini wengine hawa wakubwa wakubwa kama Maliki, watu ambao wameosha mablaza. Unajua sometimes katika maisha kama haya inabidi mtu kidogo usio unajifanya upo serious sana, kwa sababu ukiangalia mchezo wenyewe hauhitaji userious muda wote, kuna muda lazima ujichangamshe. Kwa msumbufu sana Yusufu, msumbufu, hata ukimwangalia tunaona anasumbua sumbua tu hapa.
Haya, sasa niundie wachezaji wako, weka spidi, uwezo wa kufunga, uwezo wa kuzuia, lakini pia passing. Nitengenezee mchezaji hapo.
Kwenye timu gani sasa?
Yaani nitengenezee mchezaji kwamba bwana huyu ana passing kama ya labda ya Kennedy, ana pressing kama ya Messi, labda ana uwezo wa kufunga ni kama nani, nitengenezee mchezaji wako.
Sasa hapo wewe unataka kwenye ligi yote au unataka kwenye timu yetu?
General, yani general ligi yote ndani na nje.
Wachezaji hapa hapa. Ndani na nje. Hadi nje.
Hadi
Sasa nje maana yake nataja nje tu.
sawa, taja.
Kwa hiyo hapo nataka kwenye speed Mbappe.
Spidi Mbappe, kwenye kufunga Ronaldo, lakini kwenye passing mi bwana Pogba bwana. Passing mi Pogba, lakini kwenye kudefense kiungo au beki yani?
Kiungo na beki.
Kiungo, kwenye kudefense kiungo mimi kiungo mkabaji sana Casemiro kwangu, lakini beki ambaye kwenye pressing mimi nampenda namfuatilia beki ni Ramos.
Bana fresh.
Asante sana.